Lengo la mimi kusimama hapa ni jambo tu la kutoa shukrani. Ndugu zangu Wanabupandwa, napenda kuwapa shukrani kubwa, maana si leo tu, bali ni kila tunapofanya kusanyiko hili tunakuwa na nyie. Kwa kweli tunawashukuru sana, hatuna cha kuwapa wala kuwalipa, bali Mungu wetu wa mbinguni atawabariki na kuwalipa. Naomba tu muendelee kuwa na moyo huu, kuwa pamoja na sisi kila tunapowaalika katika shughuli kama hii. Tunaomba wapendwa wetu muwe pamoja na sisi. Hakika mnatutia moyo, hakika tunawategemea. Kwa hiyo tunawashukuru sana. Tunapowaalika msisite, karibuni sana. Na hata nyinyi mnapopata na shida kama hizi, shida, sherehe, maana yote ni ya Mungu, tunaomba msisite kutukaribisha, tutakuwa pamoja na nyie. Hivyo basi nawaombea sana kwa Mungu. Naomba muendelee kuwa na moyo huo mkisimamiwa na Mungu wetu wa mbinguni. Na Mungu awabariki, awapatie yote mahitaji yenu, awafanikishie shida zenu katika maisha, awainue na mkang'are katika jina la Yesu aliye Bwana na Mwokozi wetu. Na wote tuseme amen. Napenda kumshukuru Baba Paroko pamoja na msafara wake mzima. Nawashukuru sana kwa kufika hapa. Wameweza kuacha shughuli zao na kuja kuungana na sisi. Vile vile kuna wazazi wangu hapa, baba zangu wadogo, mama zangu wadogo, shangazi zangu, dada zangu, wadogo zangu, kaka zangu, nawashukuruni sana.
Nawashukuruni kwa mara nyingine tena kwa kushirikiana na sisi kama familia. Tunajua tunaweza kuwa na udhaifu hapa na pale, tunaomba muendelee kutusamehe, muendelee kutuvumilia. Sisi Mungu alituweka katikati yenu na sisi ni ndugu zenu. Watu wametoka mbali sana hapa, watu wametoka Maisome, wametoka Kome kuja kushirikiana pamoja na sisi. Asanteni sana, na kwa kweli kama alivyosema dadangu, tunafarijika sana kwa jinsi mnavyotuunga mkono. Msisite kutushirikisha na sisi kwenye matatizo yenu kama ambavyo dadangu amezungumza. Sitaki kurudia sana mambo aliyosema. Nawashukuru sana wanakwaya, mmeimba vizuri. Nawashukuru sana wanakwaya ya AIC kutoka Katwe ambao pia wako hapa. Asanteni sana kujumuika pamoja na sisi. Mungu wa mbinguni aendelee kuwabariki. Mungu wa mbinguni achukue sehemu ya baraka zangu awapeni nyinyi. Abariki watoto wenu, abariki familia zenu na waepushe na mabaya ya ulimwengu huu. Asanteni sana, Mungu awabariki sana.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.